Tulinda sawasawa.
Awamu hii makini watu wanataka nini? Tuchachotaka jamani, ndo maana mnapagawa.
Wazee mmesomesha na watoto hadi sasa, mnapopata fursa msiwe mwapuuzia.
Tusomeni, tusomeni, twende na duniani, tujueni uchumi na ada za dunia.
Wapa mama tabia, usichoke kutwambia, tuweni historia kama tulivyofanyiwa.
Tusifiche hata chembe, tutajafanya uzembe, ila mambo yetu yende, tupeni historia.
Sasa wabiru wako wanasema ni uongo, wapakuwa na malengo weusi kubuguziwa.
Watoto wanawachota sasa wanaokota, mwisho tutakuja juta itakuwa mbaya.
Akaja Saidi Sudi na visa vya makusudi, na yule wa Badamaji na Kinyasini pamoja.
Tulete maendeleo miundombinu kileo, tupate mwelekeo, machupi yamepotea.
Tunawaamke ndugu, tusione aibu, mgonjwa ukimtibu hapo yaje kufaa.
Mama Tabia mwanangu, pokea hongera zangu, pia mshukuru Mungu kwa kazi uliyopewa.
Uwanja wa Amani mumeweza kubaini, nawezako wizarani mmeponyeza rukia.
Tuje kwenye soko letu hapa leo, ukapetu kuzindua jambo letu, mama lishe tuko poa.
Mama baba lishe poa, waitika wito, sherehe si ya kitoto, soko linazinduliwa.
Mama lishe Kinyasini, hongera aliyobuni wizara ikabaini vyema kuisimamia.
Wizara mawasiliano wakaliunga mkono, wakafanya jambo lilo wenyeji manispaa.
Hivyo hongera waziri Mheshimiwa Lidi, ukashika na kijadi na gavana wa mkoa.
Gavana Ayubu naye akaungana na yeye, umwachie akwachie vizuri kusimamia.
Na hizi pia juhudi za Rais makusudi, mazingira ya mudi, mazingira kupepea.
Wizara mawasiliano imeonyesha mfano, wakamunga mkono rais kufagiliwa.
Mazingira ya bora ya kutunza afya bora, nyumba yao ni imara, mama lishe tumwe poa.
Mama lishe leo lele, shangwe na vigelegele, sie hatuna surile, soko limeshatimia.
Tutakikuza kipato manispaa yetu ito hapa tumwi mtoto, Shukurani twazitoa kwa wote mlofanyia mkoa wetu mzima, viongozi mko sawa.
Zanzibar.
Naye mstahiki meya na naibu wake pia wamesaidia, leo tunalizindua.
Mheshimiwa Somo. Mtapata futana bana
Na mkuu wa wilaya amekuja
5 na upana wa mita 15. Ujenzi huu utajumuisha eneo dogo la parking ambapo zaidi ya gari 5 zinakadiriwa kuingia kwa wakati mmoja. Eneo la maduka upande wa kulia chini patakuwa na huduma za kibenki. Jengo hili hadi kukamilika kwake limetumia jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 595,351,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, kukamilika kwa ujenzi huu ni kutimiza ndoto za wafanyabiashara za vyakula, yaani mamalishe na abalishe ndani ya eneo hili la Kinyasini. Hata hivyo, ni moja ya chanzo kipya cha mapato kwa manispaa ya Kaskazini A, kuimarika kwa shughuli za kiuchumi na kukuza vipato kwa wananchi wetu. Aidha, dhana ya soko hili ni kuhudumia aina mbalimbali za biashara ndogo ndogo za vyakula na vinywaji ili kuruhusu watu wengi zaidi kupata huduma hiyo. Aidha, soko hili linatarajiwa kuwahudumia wafanyabiashara na wajasiriamali wasiopungua 70 hadi 80 kwa wakati mmoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kabisa napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kwa jitihada zao ambazo wametufikishia hapa kutujengea soko hili kwa ajili ya malishe wa eneo hili la Kinyasini. Mheshimiwa, pia nashukuru AfDB na kamati mbalimbali za Baraza la Wawakilishi ikiwemo kamati ya viongozi wakuu wa kitaifa. Mara kwa mara ilikuwa ikitembelea na kutoa maono na ushauri, kwa pamoja zimesaidia kutekeleza maendeleo ya mradi huu. Mwisho kabisa, namalizia kwa kuwashukuru nyote kwa kuja kuzindua mradi huu. Ni imani yetu kuwa mradi huu utaongeza makusanyo ya manispaa na kukuza uchumi wa wilaya yetu kiujumla. Kwa upande wetu tupo tayari kupokea ushauri, maoni na miongozo yako ili kufikia lengo la kuendelea kuweka mazingira mazuri kwa wajasiriamali na wafanyabiashara wadogo wadogo. Mheshimiwa, mwisho kabisa namwahidi Mheshimiwa Nadir tuko tayari kushirikiana naye kwenda kuangalia sehemu za kujenga masoko na tutajenga masoko kwa ajili ya wananchi wa Kaskazini. Asante kwa kunisikiliza.
Mgeni rasmi oye! Kina mama oye! Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, ndugu Katibu Mkuu wa wizara yetu hii, Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Mawasiliano na Uchukuzi, ambaye pia ni mwakilishi wa jimbo hili la Chaani, Mheshimiwa Nadir, kwa kweli nimpongeze sana, anafanya kazi vizuri katika jimbo hili na sehemu nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi mkoa wa Kaskazini Unguja, ndugu Idi, Mheshimiwa Othman Ali Maulid, Mheshimiwa mkuu wa wilaya Kaskazini A na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kaskazini B, niwaambie wananchi hawa wanafanya kazi kwa mashirikiano makubwa. Kwa kweli nafarajika sana kuona kazi zao zinakwenda vizuri, waheshimiwa wakuu wa wilaya hawa wawili. Vile vile natambua uwepo wa meya wa manispaa hii ya Kaskazini A Unguja. Nishukuru sana kamati yangu ya ulinzi na usalama ya mkoa ambayo na wilaya ambayo zipo hapa katika shughuli yetu hii, wanaendelea kudumisha amani. Waheshimiwa madiwani na masheha wapendwa kabisa ambao mpo pamoja, mashirikiano naridhika nayo na kwenda vizuri. Waheshimiwa wananchi wote wapendwa mliopo, waandishi wa habari, salamu aleikum.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye ukarimu kwa kuweza kutujalia leo hii tukawa tuko hapa kwa salama na amani. Ndugu wananchi, nataka niwaambie leo hii tumefarajika sana kuona kwamba mgeni rasmi wa shughuli yetu hii ni Mama Tabia. Mheshimiwa Tabia kwa kweli ni waziri ambaye ni mahiri kabisa, ni miongoni mwa waziri wazuri sana, na kama mmesikia leo hapa Kimea asema kwamba tarehe 12 tunatayarishwa kule Amani, kuna uwanja unang'ara vizuri, umesimamiwa na yeye huyu na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kampa maua yake.
Pigeni makofi kwa wingi basi.
Kwa kweli ni faraja kubwa sana kuona kwamba leo hii Mheshimiwa Tabia kafika hapa, na niipongeze sana kamati ile ya sherehe na mapambo kwa kuamua kwa makusudi kumteua huyu kuja kujumuika nasi katika shughuli yetu hii. Wamejua ndipo, kwa sababu alipofika tu anaingia hapa Mheshimiwa Tabia anaambia nimefarajika sana kuona kwamba leo hii nafungua soko hili la mamalishe. Hongera sana Mheshimiwa Tabia, nimefarajika sana. Pili, nimshukuru sana rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa jitihada kubwa za makusudi anazozifanya katika kuwaletea maendeleo wananchi hasa wa mkoa huu wa Kaskazini Unguja. Nataka niseme Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais kamaliza kazi katika swala zima la wajasiriamali katika mkoa huu. Kuna masoko ya kutosha. Sasa hivi tuliobakia kazi kwetu sisi wananchi kuyatumia vizuri. Fedha nyingi zimetumika kwa ujenzi wa masoko 7 katika mkoa huu. Kwa kweli ni faraja kubwa. Kuna soko la Kinduni mnalijua, kuna soko la hapa Kitope mnalijua kina mama, kuna hapa Kinyasini ili hapa tuna masoko hayo ambayo Donge hapo, kuna soko lingine ambalo liko pale Kiongole, kuna soko jingine ambalo liko Donge, kuna soko lingine liko Mkwajuni. Yote ni masoko ambayo yapo na yamesimamiwa ni Dr. Hussein Ali Mwinyi, na alisema kwamba tujengeni masoko haya ili mambo yetu yaende vizuri zaidi. Kwa hiyo wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja hamuna tena la kudai katika suala zima la masoko. Kazi amemaliza Dr. Hussein Ali Mwinyi. Au mnasemaje? Kazi ni kwetu, tuyatumieni masoko haya. Tusifanye biashara barabarani, haizitusaidii. Leo maendeleo mazuri tumeyaona. Kiasi tumpeni maua yake Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuhakikishie kwamba soko hili tutalitumia ipasavyo na tutahakikisha kwamba wananchi wanaingia ndani ili kuona kwamba soko hili wanalitumia, wasikae tena barabarani kama ahadi ya Mheshimiwa Rais alivyosema. Alisema mbunge hapa, alizungumza akasema kwamba ahadi aliyoitoa Mheshimiwa Rais kwamba atahakikisha anawekea mazingira mazuri wafanya biashara hawa. Leo tayari vitu vimeshawekwa hapo. Kwa hiyo kazi ni kwetu, tuifanyeni kazi, tushirikiane, tuone kwamba mambo yanakwenda vizuri. Lakini vile vile sitosahau kuishukuru sana wizara yangu, Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, chini ya uongozi wa Mheshimiwa Waziri na Katibu Mkuu na Naibu Katibu Mkuu. Wamefanya kazi vizuri katika kuhamasisha suala zima la masoko. Nakupongeza sana Mheshimiwa. Nimefarajika sana kuona kwamba hali inakwenda vizuri, mkoa uko shwari, mambo yanakwenda vizuri, tuko salama na amani, hakuna matatizo yoyote. Mheshimiwa mbunge hapa alisema kwamba anataka tujenge kituo cha polisi. Kiko tayari. Kiwa tayari tutakijenga. Alisema Mheshimiwa Nadir kwamba yeye atasaidia. Mheshimiwa Nadir, usiwe na wasiwasi, kituo cha polisi kitajengwa na tutashirikiana kwa pamoja ili kuona kwamba amani inatawala katika maeneo haya. Lakini niseme katika sehemu ambayo tokea nifike mkoa huu wa Kaskazini Unguja, madawa ya kulevya yako hapa. Nawaambieni nitapambana nayo kuona kuhakikisha kwamba ninaondosha madawa ya kulevya. Nawaambieni hivyo. Kwa hivyo nawaonyesha indicator kuonyesha kabisa kwamba madawa ya kulevya nitapambana nayo na kuhakikisha kwamba nayashinda katika mkoa huu. Hilo ni moja. Kwa maana hiyo watu wa Kinyasini mujiweke standby katika hilo. Msije mkasema mtoto wangu aonewa au anafanywaje. Mimi nitahakikisha hayo nayaondosha mara moja. Na kama hamuamini, subirini kidogo mtaona hiyo kazi. Kijaliwa na Mungu. Mheshimiwa, kuna suala zima amesema kwamba vitambulisho vya wajasiriamali kwamba vimekuwa ni tatizo. Si tatizo, vipo wajasiriamali na tunawaomba muje mchukue vitambulisho kwa sababu utaratibu wa wizara yetu ipo imeandaliwa. Sisi wafanya biashara ndio wenye matatizo, hatujaenda tukafanya hiyo kazi. Sisi tunawabembeleza kwa sababu mwaka nzima unatoa shilingi 30,000 mwaka nzima ukiwa na kitambulisho. Kama huna kitambulisho itabidi tukubane kila siku utoe shilingi 1,000. Kutoa 1,000 kila siku ni kazi kubwa, itakuwa zaidi ya 300,000 utatoa. Kwa Hiyo mfanyabiashara, nendeni mkachukue vitambulisho. Mheshimiwa mbunge, hamasisha na wewe vile vile ili tuone kwamba wananchi wanachukua vitambulisho. Hilo ndio kazi kubwa ambayo tunakwenda nayo. Suala la mfuko wa uwezeshaji, nikwambie Mheshimiwa mbunge, hizo fedha zipo na kwa bahati nzuri zilikuwa ziko uwezeshaji, kwa bahati sasa zimerejeshwa katika tawala za mikoa ambao ziko huku baraza la halmashauri na mabaraza ambao ni 442. Kwa hivyo utaratibu unaandaliwa ili kuona namna gani tunazigawa kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Kwa hivyo ni utaratibu ambao unaendelea kuandaliwa ili mambo yaende vizuri zaidi. Baada ya kusema hayo, bado Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuhakikishie kwamba shughuli hii itakwenda vizuri na mambo yetu haya tutayalinda, tutakwenda vizuri, soko hili tutatumia kama linavyotakiwa. Naomba nikukaribishe uje uzungumze na wananchi hawa. Karibu sana.
Ndugu naibu katibu mkuu, ndugu katibu mkuu na naibu katibu mkuu wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja, waheshimiwa wakuu wa wilaya kutoka Kaskazini A na Kaskazini B Unguja, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Kaskazini Unguja, wajumbe wa kamati za ulinzi na usalama za mkoa na wilaya mliohudhuria, mstahiki meya wa Baraza la Manispaa ya Kaskazini, mkurugenzi wa Manispaa ya Kaskazini A na wakurugenzi wengine mliopo, waheshimiwa madiwani wote wa wadi na viti maalumu mliopo, waheshimiwa masheha, naomba nitambue uwepo wa waheshimiwa wabunge na wawakilishi wa viti maalum. Naomba pia nitambue uwepo wa mheshimiwa mbunge wa jimbo la Chaani, mheshimiwa mwakilishi wa jimbo la Chaani ambaye pia ni naibu waziri wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Ndugu zangu sana waandishi wa habari, ndugu wasanii, lakini ndugu zangu sana wananchi wote mlioweza kuhudhuria, wakiwemo mamalishe wetu, itifaki naizingatia. Asalamu alaikum. Awali ya yote naomba kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukusanyika hapa Kinyasini kwa lengo la kuja kulifungua soko letu hili la mamalishe ambalo limejengwa kwa kisasa. Pili, napenda kushukuru kwa kupewa nafasi ya kuwa mgeni rasmi katika tukio hili linalofanyika tukiwa kwenye shamra shamra ya maadhimisho ya sherehe za miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Ndugu wananchi, nami niungane na wenzangu walionitangulia kutoa shukurani na pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa juhudi kubwa anazozichukua za kuwaletea maendeleo wananchi. Sote tunashuhudia katika kipindi chake hichi cha miaka mitatu utendaji wa serikali katika kila sekta umeimarika, ambapo miradi ya mbalimbali ya maendeleo imeweza kutekelezwa. Aidha, natumia hadhara hii kumwombea kila laheri Mheshimiwa Rais katika kuadhimisha miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, ambapo kilele chake kitakuwa ni tarehe 12 mwezi wa kwanza 2024 katika New Amaan Complex Zanzibar. Ndugu wananchi, vile vile nichukue fursa hii kuupongeza uongozi wa afisi ya mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja kwa kusimamia utekelezaji wa mradi kupitia shughuli mbalimbali ambazo zimefanyika za ujenzi wa soko hili. Aidha, naomba nimpongeze tena Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuhakikisha kwamba kina mama wanaojishughulisha na upikaji na uuzaji wa chakula katika soko la Kinyasini wameweza kuwekewa mazingira mazuri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hongera sana. Aidha, niwashukuru sana Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB kwa mashirikiano yao makubwa na Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kufadhili ujenzi wa soko hili pamoja na mkandarasi wetu wa kampuni ya Rans kwa kufanikisha ujenzi wa soko hili kubwa ambapo lina ubora na viwango, na kimsingi niseme nimeridhika na ujenzi huo na ni mkombozi wa mama na dada zetu wanaofanya biashara ya kupika chakula katika soko la Kinyasini. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, nikuombe sana ufikishe salamu kwa Mheshimiwa Waziri Dr. Khalid kwamba Tunamshukuru na kumpongeza sana kwa jitihada zenu zote nyinyi wawili za kushirikiana na kuhakikisha leo soko limesimama na umati wa Wazanzibari unashuhudia historia hii ikijengwa. Mheshimiwa Nadir na Mheshimiwa Dr. Khalid, hongereni sana kwa jitihada hizi. Ndugu wananchi, bila shaka tukiwa tunaelekea katika kuadhimisha miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, ufunguzi wa soko hili ni utekelezaji kwa vitendo wa malengo halisi ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya 1964, ambapo mwasisi wa mapinduzi ya Zanzibar marehemu Sheikh Abeid Amani Karume alipenda kuona wananchi wanyonge ambao ni wakulima na wafanyakazi wanaishi katika mazingira bora ili kuweza kushiriki katika uzalishaji wa ujenzi wa taifa. Aidha, mradi wa soko hili ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 katika kuboresha mazingira bora ya kufanyia biashara na uwezeshaji wananchi kiuchumi. Dr. Mwinyi oye! Ndugu wananchi, siku ya leo nina furaha kubwa sana kushuhudia utekelezaji wa ahadi za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alizozitoa kwa wajasiriamali wadogo wadogo ya kuwajengea mazingira mazuri na ya kisasa ya kufanyia biashara zao wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Na wakati anatoa hotuba ya kuzindua Baraza la Wawakilishi mwezi Novemba 2020, katika kipindi hichi cha miaka mitatu ya uongozi wake, Dr. Hussein Ali Mwinyi ameweza kukamilisha ujenzi wa masoko matatu ya kisasa ambapo moja ni hili la Kinyasini. Kwa kweli naomba tumpige makofi mengi Mheshimiwa Rais. Lakini masoko mengine mawili ya Chaani na Mkwajuni yanaendelea na ujenzi, ambayo katika shamra shamra hizi za kuadhimisha miaka 60 ya mapinduzi yameweza kuwekewa mawe ya msingi. Tumpigie tena makofi Mheshimiwa Rais. Kwa mnasaba huo, ni imani yangu na imani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kukamilika kwa ujenzi wa soko hili la Mama Lishe Kinyasini pamoja na masoko ya Chaani na Mkwajuni kutakuwa kumeshatatua kwa 100% changamoto kubwa iliyokuwa inawakabili wafanyabiashara wetu kwa muda mrefu kwa kukosa maeneo bora ya kufanya biashara zao. Ndugu wananchi, nitumie nafasi hii kuwaomba sana mliopokea kwa moyo wote soko, mlipokee kwa moyo wote soko hili la Mama Lishe. Pia muwe tayari kutoa ushirikiano wa kufanya biashara na kupata huduma zenu hapa. Kadhalika, kwa vile mradi huu umejengwa kwa ajili yenu, na kuombeni muwe wa kwanza kuutunza kwa kuimarisha usafi na kujiepusha na kufanya vitendo vinavyoondoa haiba na miundombinu iliyopo hapa. Dr. Mwinyi oye! Mama Lishe oye! Mama Lishe mpo? Kwa kweli baada ya kuona mlivyohamasika, mimi mwenyewe nimeandaa zawadi yenu kubwa na nitaitangaza nikimaliza hotuba yangu. Lakini kabla ya kuendelea, niseme suala la usafi ni suala muhimu sana. Ndugu Kirobo amesema, ndugu zetu wa JKU amesema soko linanukia udi. Walichomaanisha ni kwamba kila anayekuja kupata huduma soko liwe safi, na huo udi ikiwezekana tuusikie, japokuwa tena kina baba nyumbani mtihani, lakini soko liwe safi. Wanawake, kitu cha kwanza ni usafi na umaridadi, ndio ukaonekana mwanamke kamili. Kwa hivyo nakuombeni wamama wenzangu, msiniangushe. Mutengeneze mazingira ambayo yatatusaidia nikitoka huko maeneo ya kaskazini, nikipita nimwambie dereva simamisha gari, nataka nende zangu nikale na kina mama wenzangu wa Kinyasini. Kwa hivyo ninaamini mtafanya vizuri na mtalitunza soko hili, kwani wajibu wa kutunza usafi wa soko hili unaanzia na sisi mamalishe wenyewe. Vile vile nitoe ushauri kwa uongozi wa Baraza la Manispaa kwa kuhakikisha wanalisimamia soko hili kwa ukamilifu wake na kuweka wasafishaji muda wote, kuweka ulinzi wa masaa 24 na kufanya matengenezo ya mara kwa mara pale yanapohitajika. Na kwa kweli umezoeleka utamaduni wa kwamba tunapojengewa vitu vikubwa na vizuri tunashindwa kufanya service, tunashindwa kufanya maintenance. Kwa hiyo nakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakuu wa wilaya mko hapa, kurugenzi za halmashauri, mulisimamie hili kwa kuhakikisha kwamba mnaboresha soko hili na liweze kuwa zuri siku hadi siku.
Kadhalika niwaombe kina mama wenzangu mtakaokuwa mnafanya biashara hapa kuweza kupika chakula kizuri, na kwa kweli sina mashaka na hilo mpaka mkaweza kujengewa soko, manake hapa kuna mambo mazuri. Na kama nilivyosema, natamani siku moja na mimi nipaki gari yangu nije nile nanyi. Kwa hivyo naomba mambo ya jikoni muyazidishe kweli kweli. Kama ni nazi inoge kweli kweli, kama ni mafuta mutie kwa kiasi, kama ni chumvi mweke kwa kiasi, mambo yawe mazuri. Na kwa kweli sina mashaka na uwezo wenu, kwani nikikuoneni tu na kuoneni kabisa ni kina mama ambao mko vizuri kimapishi. Ndugu wananchi, nikiwa ukingoni kumalizia hotuba yangu, naomba niwakumbushe viongozi, tutakuwa kweli sisi tunayalinda na kuyatetea mapinduzi ya Zanzibar. Na kwenye hili ni thubutu kusema kwamba kauli mbiu yetu ya mwaka huu ya miaka 60 ya mapinduzi inasema kwamba miaka 60 ya mapinduzi, tuimarishe uchumi, uzalendo na amani kwa maendeleo ya taifa letu. Lengo la kusema tuimarishe uchumi, kwanza ndo kama hivi tunavyoona Mheshimiwa Rais anaendelea kuwawezesha wajasiriamali na kina mama wakiwemo mamalishe. Hapo tunaonesha wazi tutaimarisha uchumi, kwa sababu biashara zetu zikienda vizuri tutalipa kodi. Hata hiyo 30,000 kwa mwaka unayoiona wewe labda ni ndogo, lakini kwa serikali hiyo inakuwa imechangia kwa kiasi kikubwa sana. Uzalendo manake ni kulipenda hili jengo letu, tukiendelea kulitunza, tukiendelea kulisafisha, hapo sisi tutakuwa na uzalendo na hichi kitu. Lakini amani, mengi yamekwisha semwa, ikiwemo maombi ya ujenzi wa kituo cha polisi, na naona Mheshimiwa Naibu Waziri ametamka hadharani kwamba yuko tayari kukijenga kituo hicho. Kwa hiyo mkuu wa mkoa nadhani ni wakati tu wa kuchangia fursa hii na kuhakikisha kituo hicho kinajengwa kwa wakati. Tumpongeze sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa uthubutu huo. Lakini ndugu zangu, yako maombi ambayo Mheshimiwa mbunge ameyawasilisha na namshukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameweza kuyatolea ufafanuzi mzuri. Lakini pamoja na ufafanuzi mzuri, mimi nizungumze hili la uwezeshaji kwa sababu Mheshimiwa mbunge alielekeza zaidi katika wizara yangu. Nikwambie tu Mheshimiwa mbunge, na kwa faida ya wananchi, kwamba tumebadilisha sheria ile ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Mifuko yote midogo midogo iliyokuwa na dhamira ya kuwawezesha wananchi kiuchumi imeingizwa katika sekta ya uwezeshaji. Kwa hivyo wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo imejikita zaidi sasa hivi katika kujenga mazingira bora ya vijana, ikiwemo kujenga vituo vya vijana, na tumeshajenga kituo cha vijana Bweleo, tumejenga kituo cha vijana Weni Pemba, tumejenga mabanda ya kufugia kuku huku wanaita ni mkoa wa Kaskazini, eneo linaitwa Panga Tupu, tumejenga eneo la Kangani. Tutaendelea kujenga vituo vya kuwalea vijana, vituo ambavyo vitakuwa vinatoa mafunzo ya ushoni, ya upishi na mambo mengine, welding, pamoja na mambo mengine ambayo vijana yanawahusu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameshasema kwamba ule mfuko wa uwezeshaji, ile 10% ya kina mama kuwezeshwa imerudi katika halmashauri. Kwenye hilo naomba tumpigie makofi sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na Mheshimiwa mbunge, ni matumaini yangu kwamba wewe hili ndio ulikuwa ulijue mwanzo kwamba fedha hii imesharudi halmashauri, na tukuombe wewe ndio uwe balozi wetu, kwa sababu wewe ndiyo mbunge wa jimbo hili, uendelee kueneza elimu hii ili kina mama hawa wapeleke maombi yao katika ofisi za halmashauri waweze kupatiwa fedha hizo. Na ni matumaini yangu kwamba utalifanyia kazi vizuri kwa kushirikiana na wananchi wako wa jimbo hili la Chaani. Lakini vile vile niseme kwamba nimefarijika kuona soko zuri, na nawapongeza sana sana waandaaji wa shughuli hii, kuanzia ofisi ya Rais, tawala za mikoa na vikosi maalum vya SMZ, katibu mkuu na naibu katibu mkuu. Kwa kweli tupelekeni salamu kwa Mheshimiwa Waziri Masoud kwamba tunampongeza kwa kazi nzuri na kubwa aliyoifanya jimbo la Chaani. Hii ni alama isiyofutika. Lakini nakupongezeni kamati zote za mlizoshirikiana hapa, kuanzia Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wakuu wako wa wilaya, Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa mwakilishi ambaye ni naibu waziri, kwa jitihada kubwa ambazo mmezifanya kuona kwamba leo shughuli ni kubwa kweli kweli. Na nitaka nikwambieni wananchi wa Kinyasini, shughuli hii ni kubwa, mumeniheshimisha sana. Nimepangiwa miradi zaidi ya 4, nishahudhuria miwili, leo watatu, kesho kutwa nakwenda kumaliza mradi wangu wa Pemba.
Nikiambiwa nitoe maksi Kinyasini mna 100 chini ya 100. Mmefanya vizuri. Kwanza wananchi wamekuja wengi, burudani za kutosha. Nilikuwa namwambia katibu mkuu, laiti kama ningeacha mkoba wangu kwenye gari sijui ingekuwaje. Namwambia msaidizi wangu, fungua kipochi, fungua kipochi, mambo ni mazuri kweli kweli. Kwa hiyo hongereni sana wizara hii ya tawala za mikoa, mmeupiga mwingi. Lakini nawapongeza sana, namshukuru msoma dua, kwa kweli amesoma Qur'ani vizuri, Mwenyezi Mungu amzidishie zaidi. Watoto wetu waliosoma utenzi wamesoma vizuri sana, lakini watoto wetu wa kasida wamekuja hapa wametuonesha kwa kweli vipaji Zanzibar vipo, na sisi ndio Wizara ya Utamaduni tunaoshughulikia masuala ya vipaji, tutaunga mkono mkoa wa Kaskazini kuviendeleza vipaji hivi. Kwa hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikija kukuambia na wataka wale wadada waliosoma utenzi, usininyime, nipe watoto nikawaendeleze wapate jina zaidi na waweze kupata kipato katika shughuli mbalimbali za serikali. Sasa basi, nilipata pia maombi kutoka kwa wanangu wa JKU. Kwa kweli hawa watoto mimi na historia nao kubwa. Nakumbuka sherehe za Mapinduzi za mwaka jana waliniomba ngoma, na kwa kweli ngoma zilivuma kweli kweli. Naamini zile ngoma ni mpya. Hongereni. Nikaomba pesa ya vijora. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akadhani pesa niliyowatunza ni ya vijora. Mheshimiwa, mimi wa level nyingine, pesa ya vijora ipo. Ile ni pesa ya kuonesha burudani tu hapa, na wazawadia shilingi 200,000 wakatafute vijora waweze kupendeza zaidi.
Mpenda mama chimbe shimo ajifukie.
Dr. Mwinyi oye! Lakini vile vile nataka sasa kumuunga mkono Mheshimiwa Nadir, mwakilishi wa jimbo la Chaani na naibu waziri wa mawasiliano, pamoja na Mheshimiwa mbunge, kwa sababu Mheshimiwa mbunge anasema yeye atatoa majiko 20 ya gesi. Kwa kweli Mheshimiwa mbunge hongera. Lakini Mheshimiwa Nadir anawazawadia mamalishe shilingi milioni 1 na makundi mengine aliyoyataja na fedha nyingine ambazo zimefika zaidi ya milioni 50. Tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Naibu Waziri Nadir. Kwa hiyo na mimi naunga mkono jimbo la Chaani, nitawazawadia wamama wenzangu hawa sahani za kupakulia 100, vikombe vya kunywea chai 100 na glasi za kunywea maji na juisi 100. Dr. Mwinyi oye! Siku zote ninapokwenda kwenye shughuli nikiona mambo mazuri lazima nitunze shughuli hiyo. Kwa kweli leo Kinyasini mmenifurahisha sana. Kwa hivyo wamama zangu, hiyo siku ambayo Mheshimiwa Nadir atakabidhi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan vifaa hivyo na fedha vitaunganika na vifaa vyangu, mtavipokea kwa ukamilifu wake kama nilivyokwisha ahidi hapa. Kwa hiyo niseme ndugu zangu kwamba nimefarijika kuwepo hapa katika jimbo hili la Chaani, soko la Kinyasini. Niko pamoja nanyi, tutashirikiana kwenye mambo mengi. Kwa hiyo niseme sasa, baada ya kutamka hayo yote, na kushukuruni kwa kuja kwenu na kwa uzalendo wenu wa kuendelea kusikiliza mpaka mwisho wa hotuba yangu, naomba sasa nitamke rasmi kwamba soko hili la mamalishe la Kinyasini leo siku ya Jumapili ya tarehe 7 mwezi wa kwanza 2024 nimelifungua rasmi, na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mpenzi mtazamaji wa The Planet Media, sayari ya habari, sayari ya burudani, langu jina naitwa ni Rich Babu. Hapa nilipo niko ndani ya darasa la kompyuta na nyuma yangu huku kama unavyoona kuna wanafunzi ambao tayari wao wanajifunza kompyuta. Hii ni Smart Center, kituo ni Smart Center. Wao wanafundisha elimu mbalimbali, elimu za lugha, kompyuta, lakini pia kwa wale wajasiriamali pia wanafundisha ujasiriamali, wafanyabiashara wote wale. Kwa hiyo yote yule anahitaji kujifunza lugha ama kujifunza mafunzo ya kompyuta ya ujasiriamali, basi hawa Smart Center ni watu ambao tayari ni wazuri sana kwa kukufanya wewe uwe more smart. Kama unataka kujikomboa na utumwa, njoo Smart Center ujifundishe ujasiriamali ili ukajiajiri mwenyewe. Don't learn to be slave, learn to be a king. Smart Center ni mkombozi wa maisha yako.
Karibu tena, sina la ziada. Asante sana.